Karibu sana, karibu sana. Welcome. My name is Albert Nyakundi Amenya aka The Banana Peddler. Hiyo ndio brand yangu na hiyo ndio watu wengi mnanijua nayo kwa mitandao, Banana Peddler. Now, lakini majina ya serikali ni Albert Amenya. Now, kama mnakumbuka vizuri, for those who remember, for those who follow me online, you remember I was one of the fiercest, one of the staunchest supporters of William Ruto. In fact, I was among the chief campaigners wakati ule akiwa deputy president akitafuta kiti cha urais. So sisi ndio tulikuwa tunang'ang'ana hapa, tulikuwa tunakimbia up and down despite ile force ilikuwa against ile ya kutoka kwa serikali, kutoka kwa Azimio, tuling'ang'ana. Personally, I was arrested three times. A record three times, nikawekwa Kasarani police station. I used to post it online. Kila mtu alikuwa anaona. So nilikamatwa mara tatu fighting for William Ruto to become president. Tukafight, tukang'ang'ana and finally president he became William Ruto. Now, licha ya hayo, I've seen some of the people wenye tulikuwa tuna fight nao, wengine wanasema walipigwa teke wakawekwa kando, wengine wakachukua wale walikuwa wakachukua marafiki zao wakawaweka kwa serikali, they left the people they were fighting with. But that is not the reason why I'm here personally. You know, the reason why I'm here today, I want to first take this opportunity to apologize to Kenyans for misleading them into a hole. Tulidanganya Wakenya, lakini I want to apologize to Kenyans for giving them the worst president in the history of this country, William Ruto. I want to say it without fear or favor that favor from maybe someone or fear of something. I want to say that we gave you the wrong candidate. We gave you the wrong person for the presidency of this country. William Ruto is unfit to lead this country. And I want to say that sasa bila kuogopa, sababu kila kitu sasa, everything is worse. And I'll tell you the reason why. You see, when William Ruto took over the presidency of this country, alichukua Wakalenjins akajaza kwa key areas, zile key areas, sensitive sectors of government, akaweka Wakalenjin wengi. But Kikuyus are also many, ni wengi. And lakini Kikuyus, sahi Kalenjins are slightly more than Kikuyus kwa shares za government zile zenye Riggy G alituambia, huwa anaambia Wakenya. But now when you look at the key sectors, mahali William Ruto alifail, amefail. When you look at the key sectors, and the president is my friend, if he watches this, because he follows me, I'm sure he's going to use this advice ndio hii serikali yake isizame kabisa. Although nimeona hata yeye is not ready to learn, he is a poor learner. Now William Ruto alichukua Wakalenjin akaweka, and we all know that Kalenjins are very poor in management. The Kalenjins have zero skills in management of kama ni company, parastatal, and even a country itself. And William Ruto is a Kalenjin. Kalenjins have poor management skills, zero skills. Unaweza angalia even from Moi time, the country was ilikuwa inaingia kwa shimo. Kibaki took over, at least akaichukua akairesuscitate kidogo, economy ikarudi rudi kidogo. But when William Ruto took over juzi, kila kitu imeharibika, kila kitu imekuwa worse. That is why tunaambia Wakenya tusamee tafadhali. When you look at all these key sectors zenye ziko led by Kalenjins, zenye ziko led by Kikuyus, hata kama pia ni wengi, zina thrive, but those ones that are led by Kalenjins, yani hizo zimeisha na zimekufa kabisa. In fact, energy ukiangalia na transport ukiangalia hizo kwanza ndio yani zimekuwa worse. Right now as we speak, saa hii tume witness in fact like 10 blackouts, 10 nationwide blackouts, and still the minister is in office. Ukiangalia mtu kama yani mpaka unashindwa what is happening. Does Ruto learn? Mtu kama Murkomen should not be in the office.
Mtu mwenye anasimamia sijui ni energy, hao watu they should not, you cannot take your friends unawaweka kwa sectors because they were your childhood friends, because they were your college friends. Ati sasa ulikuja nao, uligrow nao, wanasema you grow with your friends. Even if they are incompetent, unawachukua tu na unawaweka, because this is the most incompetent government so far yenye tumewitness. Na sisi, mimi am part of that problem, sababu mimi ndio among the people wenye tulifight, tukaleta, tukauza hii serikali mpaka na watu wakanunua. So I want to apologize, watu watusamee, for entrusting this country in the wrong hands. Because I want now to, nataka sasa niseme ya kwamba maybe now I've starting to accept that fact that this country can be in safer hands kwa ikiwa na Kikuyu as a president. In fact, than even Kalenjins, because Kalenjins, they are eating everything. Hata zile sekta wamepewa, yani wanakula kila kitu. Kikuyus eat na wanakumbuka there is tomorrow. Wakikuyu at least ana eat, anakula akibakishia ule mwenzake at least akula. Lakini saa hii any nafasi yenye inapatikana wanatafuta tu Kalenjin, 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 wanamweka hapo. We've witnessed that. Hata ukienda hizi parastatal zote, kanafasi kakitokea ni Kalenjin. Sasa hiyo kitu kazi yao ni kukula, ni kukula mpaka wamemaliza kila kitu. Ruto, in fact, Ruto is worse. We hope that Baba will be strong in 2027. At least bwana, I'm very sorry for campaigning this man, because he has now taken this country, yani inaenda to the downward trajectory. How can you have more than 10 blackouts, nationwide blackouts, repeatedly? What is cooking? What is being stolen? Kila wakati, and they don't have even shame ya kutoa ma statements. We are sorry for the blackouts. We are working hard to restore the power. Nini? That is a shame. Shame of a nation. That is why Africans are backwards. Kama ingekuwa ng'ambo, kitu kama hiyo inatokea, watu wameenda nyumbani. But now William Ruto is sitting, staying put. That shows now the incompetence of William Ruto when it comes to management of a nation. Because kama ingekuwa ng'ambo uzunguni, people will be at home. Ikienda anything happens, mtu ana resign hata kabla hajafukuzwa. But saa hii, because Kalenjins are heading that sector, now William Ruto is quiet, is okay. William Ruto is quiet about that. Murkomen is incompetent. Kina Davis, whatever, sijui Chirchir, they are incompetent. But they are still seated in the office. When you look at every sector, including the education sector, everything, nothing is functioning. Mliona juzi results za wanafunzi, mixed up results, mara wameweka results zinakaje. In fact, even if I had powers, ama koti zetu zingeweza, is to nullify your marking and you tell them to go back and remark the whole thing. Because now watatoa statement sasa ati wanasema the only remedy they can do is to cancel ile SMS system ya kuangalia results. Ati sasa that is the best now remedy ya kuzuia the same in future. That shows incompetence. If these people are serious, they say, let us remark the whole thing. Sababu sasa inaonekana mambo haikufanyika vile inastahili. Anyway, in short, I was here as the banana peddler na si mtu amenituma mimi. In fact, kama si Governor Simba Arati from Kisii County ndiye alikuja into my rescue, mimi hata sijui ningekuwa wapi sahi, because this government walichukua Wakalenjin wakawacha wale watu tulikuwa tunang'ang'ana tunapigana. They took all the, in fact hata Kalenjin, most Kalenjins know I'm speaking the truth. Hata wengi they follow me, they know how hard we fought for this government. Hata kama Ruto amekuja kutuangusha, at least angekuwa na perform. Na lastly, as I go, I want to say the truth and tell William Ruto that saa hii vile naangalia, he is not going to have any legacy yenye atawacha. President Uhurukenyatta aliwacha infrastructural legacy. At least unaweza enda unaona projects zimefanywa, mabarabara nini, hata kama zilikuwa overpriced, watu wakakula pesa, but at least you can see them. But for William Ruto, 1 year down the line and some months on top, nothing to show. And ikiendelea hivi, inaenda kuisha hivi, William Ruto will have no legacy and he is going to be the worst president in this country. In fact, Kenyan sasa, saa hii tunafaa tusimame sasa bila kuogopa. We say the truth. William Ruto is incompetent.
He is incompetent and he is not going, together with these tribesmen, vile wanapeleka hii nchi, they are going to eat everything and leave nothing to Kenyans. In fact, this country is bleeding from all openings as we speak. This country is bleeding from the mouth, this country is bleeding from the nose, this country is bleeding from the ears, and in fact, this country is bleeding from the anus. This country is bleeding, and I don't know, maybe Baba will rescue this country, and we are sorry, Baba, for not listening to that advice. Tukakuwa misled, tukadanganywa, kumbe tulikuwa tunapelekwa Karen sisi, tunakaishwa huko, watu wanaalikwa, wengine wanaletwa Karen, wanakula. Wakalenjin hakuna siku hata moja walikuja Karen. Kumbe hawa watu walikuwa wanaambia Wakalenjin, nyinyi kaa, wacha hao wakuje tuwadanganya danganya, tuwapee, tukiwaleta serikali tukichukua, ndio sasa nyinyi ndio mtakuwa mnatawala kila kitu. Because by that time hakuna mtu mwingine alikuwa Kalenjin hawako wanaenda nini, they were only hosting outsiders from Kalenjin land. But now outsiders are not being hosted. Sasa ni Kalenjins tu peke yake ndio wamehostiwa kwa government. That is why now we need to stand up as Kenyans and we call a spade a spade. We fought for this country. Those people, hata nowadays, those people wenye tulikuwa tunapigania nao hii serikali, they are ashamed of defending this government. Wengi wao sasa wamenyamaza because there is nothing to defend. Maovu inafanyika left, right, center. Hata unashindwa, hata kama unajaribu kudefend this government, where do you start from? It is a shame, it is a shame. And mimi kama banana peddler, I want to thank Governor Simba Arati for coming into my rescue. Sababu kama si yeye, hao watu hata walitusahau sisi, wakatudump hivi. Wakachukua magirlfriend wao na maboyfriend wakapeleka huko, wakapatia makazi, wakasahau sisi watu. Lakini si ati niko bitter ama nini, because Governor Arati took care of me. Akaona huyu kijana, alikuwa ananiambia, na they were warning us, hata Governor Arati alikuwa ananiambia, hapo mahali unaenda, how those people will dump you. Watachukua serikali hata in case kama wangechukua, although Simba alikuwa anasema Baba anashinda. Akaniambia those people, even if wangekuwa wanachukua serikali, watakudump. Nikakataa kusikia. Tukawarniwa, tukakataa kusikia. We bought into the lies of William Ruto. That is why saizi Wakenya wanalia, and Wakenya, tafadhali tusamee. We are very sorry. Baba would have been the right person to steer this country into the greatness it deserves. So I'm very sorry. Mtusamee sana, mtusamee sana kwa kuwaletea an incompetent person in the name of the president. Thank you very much, but we are sorry, Kenyans.